Naam, mtazamaji wa Mandai Online TV, karibu tufanye mdahalo kwa pamoja. Wewe ambapo unafuatilia matangazo haya moja kwa moja, unaweza kushirikiana na sisi kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia uwanja wa komenti hapo. Leo tunaliangazia tatizo ama janga ama tuweza kuliita maafa ambayo yamewakumba ndugu zetu wa Hanang kule mkoani Manyara, maafa ya mafuriko ambayo yameacha huzuni, simanzi na makovu mioyoni mwa Watanzania wengi, ambapo ndugu zetu zaidi ya 65 wamefariki kwa mujibu wa taarifa ambayo imeendelea kutolewa, lakini pia majeruhi wanazidi kuongezeka kila leo, na Rais Samia Suluhu Hassan alikuwepo huko mkoani Manyara kwa ajili ya kuwafariji wafiwa, lakini pia kuwapa pole majeruhi ambao wanaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya rufaa kule mkoani Manyara. Niko hapa mimi ni Mr. Kibaoni, lakini pia niko na mwandishi mwandamizi, mwandishi wa muda mrefu Elvan Stambuli. Tutakuwa hapa tukiliangalia tatizo hili ama janga hili kwa upana kabisa. Stambuli, karibu sana mzee wangu.
Nakushukuru sana kunikaribisha hapa studio kuliongelea hili janga ambalo hakika ni janga ambalo limetia simanzi taifa zima.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa, hebu tuangalie taarifa inavyoeleza chanzo ya hili afa ama haya maafa kwa mujibu wa taarifa ya serikali. Chanzo hasa unafikiria ndicho ambacho serikali wamekizungumza?
Hatuwezi kubishana na uchunguzi wa kisayansi uliofanywa na serikali kwa sababu serikali imesema kwamba tatizo hili lilianzia pale kwenye mlima ule ambao uko pale Katesh, na mimi nilishawahi kufika pale na ni kweli kuna mlima pale mrefu sana ambapo hizi mvua nyingi zinazonyesha zilisababisha juu kabisa ya mlima pale palainike, na kulainika kule kukasababisha mawe ambayo yalikuwa yamezunguka ule mlima. Yale mawe kutokana na ulaini wa udongo yakaanza kuporomoka na tope pia likaanza kufumuka pale. Tunaweza kusema kwamba ule mlima ni kama ulibomoka. Kwa hiyo unapobomoka mlima na kuna maji maji mengi kama vile kwa hiyo likawa linaporomoka sasa tope, lile tope likaporomoka na mpaka maeneo ya makazi ya watu, hivyo kufunika baadhi ya nyumba, magari na mali nyingine. Ndilo hasa janga lenyewe lilipoanzia pale, na wala sio volkano kama watu wengine ambao wanafikiria.
Okay. Kwa maafa yanayosababishwa na mvua yamekuwa sumbufu sana hapa kwetu nchini. Utakumbuka mafuriko ambayo yamekuwa yakijirejea hapa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia maafa kama haya yanazidi kupoteza ndugu zetu wengi sana. Nini hasa mwarobaini wa tatizo hili kwanza, kabla hata hatujaenda mbali zaidi?
Mimi kwa uelewa wangu tunajua kabisa kwamba kando kando ya milima mingi hapa nchini kuna makazi ya watu, na hii inatokana na watu wengi sana kupendelea kuishi kando ya milima. Na niliwahi kuhoji mimi kuna wakati fulani kusini kule pale kwenye mji mdogo wa Ndanda mwaka 89 90, Disemba hii kama hivi tulivyo, iliwahi kutokea mafuriko kama haya na maporomoko ya udongo yakatokea pia, na watu wengi walifariki pale kutokana na maporomoko kama haya. Watu nilipata bahati nikafika kule nikawauliza kwa nini wanapendelea kukaa kando kando ya milima. Wengi sana unajua ni wakulima kama maeneo yale wanasema kwamba kando ya milima kuna rutuba nyingi. Sasa kwa hiyo akikaa pale na akawa na shamba lake kuzunguka ule mlima, hata Morogoro ukifika pale, hata sasa hivi ukienda Morogoro utakuta kule juu kando ya ile milima watu wanalima.
Tatizo labda ni watendaji hawasimamii vizuri sehemu zao, kwa sababu matatizo kama haya yanapotokea, wanaoathirika zaidi ni hao wanaoishi pale na kufanya kilimo chao pale kando ya hii milima. Kwa hiyo ushauri tu kwamba jambo la kwanza kwenye milima huku kungekuwa na elimu itolewe kwamba kukaa kando kando ya milima hii ni hatari, na hilo jambo ni la nchi nzima, kwa sababu hebu fikiria kwa mfano mji wa Mwanza kwa mfano.
Ambao umezungukwa sana na milima.
Mji wa Mwanza umezungukwa na milima, na nilipokwenda mwaka juzi mimi, yani watu juu ya milima ndio wamezidi, wanajenga wanajenga kila uchao. Sasa tatizo kama hili likitokea sehemu kama ile, maafa yanaweza kawa makubwa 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 zaidi. Kwa hiyo wote ambao wilaya zao zina milima na wananchi wamezunguka hiyo milima, ushauri wangu ni kwamba wapewe elimu wananchi na wahamishwe sehemu kama hiyo.
Kwa trendi ya matukio yanavyozidi kutokea, serikali yetu imekuwa ikikimbilia, ikitoa misaada na juhudi za uokoaji, lakini sioni jitihada zaidi hasa katika kuzuia matatizo kama haya yasitokee. Unahisi ni wapi tunafeli sisi kama Watanzania?
Kwanza miaka ya hivi karibuni ilitengenezwa sheria kabisa ya kuzuia au kusaidia majanga kama haya. Mimi nafikiri ile sheria kwa sababu ilitungwa bungeni na inaeleza kila kitu kuhusiana na majanga haya yanapotokea. Ni vizuri sasa watendaji wa serikali na nafikiri Wizara ya Ardhi au na Wizara ya Madini pia, kwa sababu mawe yote yanaegemea Wizara ya Madini, wakakaa viongozi wale wakajadili nini cha kufanya kuhusiana na milima mbalimbali ambayo chini yake kuna watu wanafanya makazi au wanafanya makazi au wanafanya kilimo.
Kazi ya
Wakaelimishwa wananchi, hasa sasa tukio kama hili baya kabisa lililotokea hivi sasa ambapo nchi nzima ni vilio, wakaelezwa watu kwamba eneo hili ni hatarishi, halifai kwa kulima au halifai kwa makazi. Watu wale wakaelimishwa, wakatafutiwa sehemu nzuri, wakaenda kuishi kama ambavyo wametafutiwa Masai kule Ngorongoro, wameondolewa wakatafutiwa sehemu ya kuishi kule Handeni. Basi wafanye hivyo na kwenye milima hii ambayo watu wanaishi.
Asante sana kwa namna ambavyo umelielezea hili jambo, na kwa uzoefu nafikiri serikali ni wakati na wao kuona jitihada zaidi. Sasa turudi kwenye hili tatizo la Hanang', kwa sababu tumeangalia pia baadhi ya matukio ambayo yalitokea, ukatolea mfano la Ndanda na kwa uzuri ulibahatika ukafika pale. Turudi hapa Hanang', kwa jiografia ya Hanang' pale na janga hili ambalo limetokea, serikali ifanye nini kuzuia matatizo mengine ambayo yanaweza katokea kama mlipuko wa magonjwa, kwa sababu tayari kumetokea mafuriko, vifo vya watu, maana yake mazingira yameshaharibika. Nini kifanyike kuzuia milipuko ya magonjwa kama vile kipindupindu?
Bahati nzuri sana waziri wa afya nimesikia alikuwa kule, na hilo swali pia lilijadiliwa na watu wa Wizara ya Afya, na ikaonekana kabisa kwamba iko haja ya serikali kupeleka huduma zake kule, madaktari, lakini pia kwa nyongeza kwa kipindi hiki ni vyema pia serikali ikagharamia maji, kwa mfano maji ya kunywa wakapelekewa wale wahanga kule, licha ya maji, lakini pia elimu ikatolewa pia, yani kwa sababu bahati nzuri sana wengi walioathirika kabisa ambao hawana makazi wamewekwa sehemu moja, kwa mfano kwenye madarasa na nini, basi itumike wakati huo kuwapa elimu kuhusiana na matatizo hasa hasa ya maji. Maanake ni hatari sana kweli kama watakuwa wanakunywa maji ya visimani na hali kama hii imetokea, kweli kunaweza kutokea mlipuko wa maambukizi ya magonjwa mbalimbali hasa kipindupindu. Kwa hiyo kwa tahadhari kubwa Serikali lazima ihakikishe kwamba watu hawa wanakunywa maji safi na salama.
Okay, maji safi na salama. Kwa sasa hivi Hanang', ndugu zetu zaidi ya 60 wamepoteza maisha, lakini wapo wahanga ambao wamepoteza makazi, wapo ambao wamebakishwa na ulemavu wa kudumu. Hawa tunawasaidiaje?
Sasa hilo ni jukumu la serikali, na bahati nzuri serikali na wizara ile ya ustawi wa jamii, nadhani Dr. Dorothy Gwajima ndio anahusika. Ni jukumu lao sasa kukaa na kuketi na kufikiria nini cha kufanya kuhusiana na watu wa aina hiyo ambao hakika wameathirika na mafuriko haya ambayo kwa mujibu wa taarifa za leo za serikali watu zaidi ya 70 sasa hivi waliofariki, sio 60 tena, tulishavuka 70, 65 tumetoka tuingia kwenye 72 nafikiri.
70 tumetoka kwenye 65.
Asubuhi ya leo nimesikia taarifa hiyo rasmi kabisa ya kiserikali. Kwa hiyo ili matatizo kama haya ya magonjwa na nini yasitokee, tukawaongezea janga lingine, ni jukumu sasa la wizara zinazohusika kuketi kwa haraka sana na kuwapatia msaada kama hivyo, si chakula tu, lakini na maji ya kunywa na elimu pia kuhusiana na majanga kama haya yanapotokea.
Wengine. Tuna msemo wa siku nyingi sana ambapo tumekuwa tukiutumia Waswahili, kufa kufaana. Huoni janga hili linaweza likawasababisha pia wavamizi wakaingia katika eneo lile kwa maana ya kutaka kujinufaisha? Ni lipi jicho la serikali ukiliangalia na jamii kuhusiana na watu kama hao?
Bahati nzuri sana Rais Samia Suluhu Hassan jana alitoa tahadhari hiyo hiyo kwamba kwenye janga hili uchunguzi wa kina ufanyike, yaani kwa maana kwamba wale waathirika wale, asiwepo mtu ambaye ametoka zake huko akaingia kwenye familia zile na kujifanya kwamba yeye ni mmoja wa waathirika. Sasa kwa sababu serikali ina mkono mrefu, mtu ambaye atafanya vile ni juu yake sasa, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba kama rais kaagiza vile, vyombo vya serikali vitakuwa makini sana kuangalia kwamba tukio kama hilo halitokei. Kwa hiyo mtu yote ambaye alikuwa na wazo hilo kwamba akaingie pale ajifanye na yeye mwathirika wa haya mafuriko, anaweza akajikuta yuko mikononi mwa mikono ya sheria ya serikali. Kwa hiyo atajitakia janga lake sasa, hilo janga binafsi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tu kwamba watu wasifanye hivyo, ili wale watu waliopata matatizo ya kweli wapate huduma nzuri ya kiserikali.
Okay, asante sana. Niko na mzee Elvan Stambuli hapa, mwandishi mkongwe huyu ambaye ameifanya kazi hii kwa muda mrefu, na kulingana na uzoefu wake tumeona ni vyema leo tuweze kuzungumza naye kuhusiana na maafa haya ambayo yamewakuta ndugu zetu wa Hanang' kule mkoani Manyara. Lengo ni kuliangalia tatizo hili kwa upana zaidi na kuweza kupata mawili matatu. Wanasema mkongwe ni dawa. Naam, mzee Stambuli, maafa kama haya yanapotokea huwa pia yana tatizo ama yanaweza kusababisha marejeo ya kumbukumbu na kufanya watu kuchanganyikiwa, kwa maana wale waathirika, lakini pia kurudisha kumbukumbu mbaya, kuchanganyikiwa kwa akili. Nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba hawa watu wanarudi kwenye kumbukumbu zao za kawaida? Kwa mfano, jana nikiwa naangalia moja ya chombo cha habari, yupo ndugu ambaye yeye amefiwa na mke pamoja na watoto wanne, na anasema kwamba ni heri angepoteza mali zake zote, lakini akabakiwa na familia yake. Hii inaonekana kumwathiri huyu bwana kwa kiasi kikubwa. Nini jamii, nini serikali, nini kinaweza kufanyika kuhakikisha kwamba hawa watu tunawarudisha katika hali yao ya kawaida?
Serikali ina mambo mengi, serikali ina mambo mengi, na tukio kama hili likishatokea kunakuwa hakuna jinsi, hakuna jinsi. Lakini serikali kwa sababu ina mambo mengi kama ninavyokuambia, ina idara nyingi, Kwa mfano serikali ina watu wa saikolojia kwa mfano, na kama nilivyosema awali kwamba wengi wa waathirika hawa wamerundikwa wamewekwa sehemu moja, yani kama kwenye mashule, hasa sana mashuleni, kwenye madarasa. Kwa hiyo inaweza ikasaidia ile kwenye makundi kama yale, akatokea mwanasaikolojia maalum wa serikali akaenda pale kwenye makambi yao hayo waliowekwa waathirika, akatoa elimu ya kisaikolojia zaidi, hasa kwa wale ambao wamepoteza kila kitu, yani kila kitu kwa maana kwamba amepoteza watu, yani familia, akapoteza pia na mali zake. Kwa hiyo mwanasaikolojia akiingia pale atajua nini la kufanya ili angalau hawa waathirika wakapata faraja fulani ambayo itatokana na elimu ya hawa wanasaikolojia ambao wamejifunza kuwafariji au kuwapa mawazo mazuri watu ambao wanapata matatizo mazito kama haya.
Jana nimesoma moja ya andiko lako kuhusiana na majanga na maafa makubwa ambayo yamekumba Tanzania tangu mwaka 1990 mpaka leo, na miongoni mwa majanga ambayo umeyaainisha ilikuwepo ni janga la moto ambalo limetokea hivi karibuni la mlipuko wa gari la mafuta ambalo limesababisha pia lilipelekea vifo vya Watanzania wengi. Na hili pia likanifanya nikuulize swali hili. Serikali panapotokea maafa kama haya ambayo yanapoteza maisha ya watu wengi, lakini wengine wanabaki walemavu, wanatoa kauli kwa muda mfupi, kwa maana matamko yale ya muda mfupi, lakini baadaye inaonekana kama sheria kukosa makali ya kuweka mambo sawa ili kuzuia tatizo likitokea pasitokee maafa makubwa ya kupoteza watu kama hayo. Wewe hapo ni yapi maoni yako kuhusiana na nini serikali inatakiwa ikazie pale ili watu wasiendelee kupotea kwenye maafa kama haya?
Kama nilivyoandika kwenye andiko langu lile, kulitokea maafa makubwa sana ambayo yalisababisha serikali hata itengeneze sheria hasa
Nikukatishe kidogo. Na mengi yanaonekana ni uzembe wa watu. Kwa mfano lile la Morogoro ni watu wanaona kabisa moto alafu wanaukimbilia. Kwa mfano la vivuko MV Nyerere ambapo Rais hayati Magufuli alieleza kwamba uwezo wa kile kivuko kubeba ulipitiliza mara mbili zaidi. Kwa hiyo unaonekana ni uzembe wa watu. Sasa nini serikali hapo?
Yaani kwa ujumla mara baada ya tukio kubwa kabisa la ajali kutokea hapa nchini ilikuwa lile la MV Bukoba ambapo watu zaidi ya ilikuwa 96 enzi ya utawala wa hayati Benjamin Mkapa.
MV Bukoba 96. Cup. Yeah.
Watu wengi walifariki dunia na ikasababisha sasa itengenezwe sheria bungeni kuhusiana na majanga yanapotokea kama haya. Lakini kama ulivyosema kwamba unajua janga likishatokea kama hili lililotokea Katesh Hanang, baadaye inakuwa kama tunajisahau. Yaani watendaji wengi wa serikali ambao wanahusika na sheria ile ya majanga wanakuwa wanajisahau. Lakini kumbe ilitakiwa mara baada ya janga kama hili lililotokea leo, ilitakiwa sasa ni jukumu la idara na wizara husika iangalie sasa wapi ambapo kuna milima ambayo chini ya milima ile kuna wakazi. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kufanya kila linalowezekana watu wa aina ile ambao wako hatarini wakati wote ule kupata janga, basi wakaelimishwa, wahamishwe, wahamishwe maeneo kama yale, na imani kabisa wakishapewa elimu na tatizo hili lililotokea juzi ambalo wengi wanaliona hata kwenye TV na kwenye mitandao na kwenye magazeti pia, basi inakuwa ni rahisi kwa wale wananchi kukubaliana na hoja ya serikali kwamba wahamishwe eneo lile kutokana na madhara kama haya. Lakini pia watumishi wa wizara hizo zinazohusika na sheria ile ya majanga, ni jukumu lao hilo la kupita huku na kule kumonita kwamba Sehemu fulani pana tatizo kwa sababu kuna watu wamekaa chini ya mlima na huu mlima ukiporomoka unaweza kuleta matatizo. Kwa hiyo ni jukumu lao hao viongozi au watumishi wa serikali kuwaelimisha wananchi na ikiwezekana kuwatafutia eneo salama. Hilo ni kwa upande wa wanaokaa kwenye milima, lakini kwa upande wa ajali hizi za moto mara nyingi sana sababu huwa zinaelezwa kwamba moto fulani unatokana na kitu fulani, moto fulani unatokana na kitu fulani, lakini wananchi pia wanakuwa wagumu kuelewa. Kwa mfano tatizo la tanki la mafuta, gari lenye tanki la mafuta kuanguka, wananchi kukimbilia na kwenda kuyachota yale mafuta, mara chungu nzima wanaambiwa kwamba ni hatari, kwa sababu sio mara moja wala sio mara mbili, na sio kwa nchini kwetu tu, mpaka nchi za nje huko watu wanafariki wengi kutokana na tatizo hili la kukimbilia malori yaliyoanguka ambayo yana mafuta. Kwa hiyo ni jukumu sasa lori kwa mfano kama likianguka, ni jukumu la kwa mfano polisi ndio walinzi wa mali za raia na raia wenyewe walizunguke lile gari lenye mafuta ili kuwaondoa wananchi ambao wanakuwa na uchu wa kwamba eti labda nichote yale mafuta afu baadaye yauze, wakatazwe pale. Yaani kila penye viashiria vya tatizo linapotokea na serikali kama ipo eneo lile, basi ifanye jitihada zozote kuzuia tatizo lile likitokea, basi madhara yasiwe makubwa kama ambayo tunayashuhudia kwenye matukio mbalimbali ambayo huwa yanatokea.
Naam, mtazamaji wa Mandai Online TV, bado tuko hapa tukiangalia na kuangazia kwa upana kabisa maafa yaliyowakumba ndugu zetu wa Hanang', ambapo mpaka sasa kwa taarifa ambayo imetolewa na serikali ni zaidi ya watu 70 wamepoteza maisha na majeruhi ni zaidi ya watu 120 sasa, zaidi ya watu 120.
120, zaidi ya 120.
Lakini pia mbali na majeruhi na watu waliopoteza maisha, bado pia maafa haya yanaendelea kuacha maumivu makubwa miongoni mwa wakazi wa Hanang' kwa sababu yameondoka na mali, nyumba na pengine walio wengi wameachwa ukiwa. Nani sasa tumnyoshee kidole?
Kwa sasa hivi hatuwezi kumnyoshia kidole mtu kwa sababu wale wakazi wa pale Kateshi kule Hanang walikuwa wanaona ni kawaida tu kuishi pale, miaka yote wameishi pale, halijawahi kutokea jambo kama hili. Lakini sasa jambo limeshatokea, hapo ndio sasa tunajifunza kwamba kumbe kukaa chini ya milima kuna hatari kubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatumnyoshie kidole mtu, lakini watu wa wizara nasisitiza wachukue nafasi hii kuwahamisha watu ambao wako kwenye milima, lakini baada ya kuwapa elimu kuhusiana na tukio kama hili.
Ni wengi tumewaachia watu wamejenga. Kwa mfano kwa milima ya Usambara, namaanisha ukanda wa Tanga na Kilimanjaro, wapo wakazi wengi wanaokaa chini ya milima na tayari wameshaweka makazi yao pale. Unahisi inaweza ikawa ni rahisi mtu kukubali tu kuhama?
Kwa sababu tukio kama hili, kwa mfano limetokea tukio kama hili la Hanang, ukaenda pale Mwanza, maanake na mimi natolea Mwanza kwa sababu Mwanza mlima wote ule pale upande wa mashariki umejengwa nyumba mpaka kileleni kule, watu wameshaweka makazi yao pale.
Watu wameweka makazi yao,
Sasa watu kama wale, serikali ikaende ikafanya mikutano nao na kuwaelimisha na kuwatafutia eneo ambalo ni salama. Sidhani kama kuna mtu ambaye atapingana na serikali, hasa hasa akiambiwa kwamba miaka ya siku hizi hali au tabia nchi inabadilika badilika. Kwa hiyo usishangae siku moja hali kama ile ikatokea kwenye mlima wowote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kwamba janga hili litatokea wapi na lini. Kwa hiyo ni jukumu lao serikali kutoa hiyo elimu na kuhakikisha kwamba haya matatizo haya, hawa watu wa kwenye milima hawa wanaondolewa, yaani ndio solution. Lakini kuwaacha tu na kusubiri janga litokee, kama ninavyokuambia kwamba baadhi ya milima wakazi ni wengi mno. Kwa hiyo janga likitokea sehemu kama hizo litakuwa janga kubwa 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 na litatikisa nchi.
litakuwa janga kubwa na litatikisa nchi, na kwa kiasi fulani tumeweza kuyapitia pia baadhi ya majanga ambayo yamewahi kuikumba nchi yetu, ikiwemo ajali hasa zile za majini ambazo zimeondoa uhai wa maisha ya watu wengi sana. Mwisho kabisa, tunapoelekea mwisho wa kuliangazia janga hili, nini sasa sisi watu ambao tumekuwa wagumu kuhama maeneo yale hatarishi? Mfano, kabla ya hizi mvua kunyesha, mamlaka ilitoa kauli kwamba kuanzia mwezi wa 11 mwishoni mpaka Aprili tutakutana na mvua za El Nino. Baada ya mamlaka ya hali ya hewa kutoa hilo tangazo, maana yake wananchi ilikuwa ni alarm, lakini tukaweka vichwa vigumu kuhakikisha kwamba tunahama zile sehemu hatarishi. Sisi wananchi, nini kinahitajika zaidi kwetu?
Kwa kweli kwa wananchi kwa sasa hivi, kwa dunia ya sasa ambapo tuna mamlaka ya hali ya hewa tunayo ile ambayo kila tukio linapotaka kutokea kuhusiana hasa sana haya mambo ya mvua huwa wanatangaza. Kwa hiyo mimi nafikiri wale ambao wako sehemu hatarishi, wale wanaoishi sehemu hatarishi hasa kwa ajili ya majanga haya ya mvua na mafuriko, wawe na kawaida sasa ya kuamini, manake wengi huwa hawaamini. Sasa wawe wanaamini kwamba mamlaka ya hali ya hewa inaposema kwamba kutakuja mvua za mafuriko, basi ni jukumu lenu kama familia, kama watasema siku 2, 3, 4 kutakuwa na mvua nyingi, basi siku 2, 3 hizo 4 ni bora kuhama tu eneo lile, ukasikilizie ukiwa kwa ndugu zako au jirani zako ambao wako sehemu salama. Lakini kwa sababu matukio kama haya mara nyingi sana hayasemi kwamba ni muda gani yatatokea. Kwa mfano kule Kateshi hili tukio la Hanang lilitokea usiku, lakini hata lile la Ndanda miaka ile ya 89 90, yani Disemba 89 mpaka 90 lilitokea pia usiku. Kwa hiyo kwa ajili hiyo sasa ni lazima sana tuwe makini tunapotangaziwa na mamlaka ya hali ya hewa, na bahati nzuri sana kwenye televisheni, kwenye redio huwa wanatoa taarifa zao na vyombo hivyo vinatangaza bure. Kwa hiyo tunaposikia habari kama ile hasa sasa kuhusu mvua na mafuriko, ni jukumu letu sisi wanafamilia sasa kujihadhari na tukio kama hilo, kwa sababu linatokeaga ghafla, halina simile, maanake likitokea limetokea. Kwa hiyo tufuate au kufuatilia vyombo vya habari.
Naam, mtazamaji wa Mandai Online TV, ndivyo ambavyo tunafika ukingoni mwa mdahalo wetu, ama naweza kusema kuliangalia kwa ukaribu hili janga la Hanang ambalo limewakumba ndugu zetu kule. Maafa haya ni maafa yaliyotokea yanatumiza Watanzania, na naweza kusema kwamba hili ni janga la kitaifa, limekuwa janga la kitaifa, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwepo huko jana na amezungumza na wahanga, lakini pia amezungumza na Watanzania wote, kwa maana kupitia vyombo vya habari tumeweza kusikia, ameweza kutoa pole kwa waliopata maafa hayo, kwa maana wahanga, lakini pia ameweza kuwatembelea wale ambao walikuwa wapo hospitalini na kuwatembelea wale ambao wamekuwa kwenye makambi mbalimbali kwa ajili ya kupata huduma za kijamii. Hii ni Mandai Online TV. Nilikuwepo hapa na mwandishi mwandamizi, mwandishi nguli, mwandishi wa siku nyingi Elvan Istanbul. Mimi ni Mr. Kibaoni.
So, hii siku nzima.
Hiyo niliwasha joto lilizidi hapo. Kuna grenda ilikuwa ina ilikuwa.